Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupa taufiki kwa mara nyingine tumeweza kukutana na wewe ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu na hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi kilichopita tulijaribu kueleza baadhi ya vitu, ambapo tulijikita zaidi kueleza umuhimu wa kuisoma Qur'an. Tukasema kuisoma Qur'ani ni jambo muhimu sana, na Muislamu ni lazima uwe na ratiba ya kuisoma Qur'ani walau hata kwa mwezi. Hitimisha Qur'ani kila usiku, kila usiku soma juzu moja. Na tena riwaya zimesisitiza sana, usilale usiku kabla hujasoma Qur'an. Lakini kuisoma Qur'ani kuna faida nyingi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna hadhihi alqulubu latasda, kwamba hizi nyoyo hizi hupata kutu, kama yasda alhadid, kama vile chuma pia kikikaa tu hivi hivi huwa kinapata kutu. Qila ya Rasulallah fama jalauha, Bwana Mtume akaulizwa kwamba hizo kutu hizo zitaondoka vipi? Faqala Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tilawatul QUR'an, hizo kutu zitaondoka na moyo utasafika kwa kusoma Qur'an. Ndugu zanguni, tunaposema kutu, mwanadamu anakumbana na changamoto nyingi. Mwanadamu anakumbana na mambo mengi katika maisha yake. Moyo wa mwanadamu huwa unafyonza, ni kama vile unavyoona sponge, ukiweka kwenye damu inafyonza damu, ukiweka kwenye maziwa inafyonza maziwa. Ikifyonza damu ukikamua itatoa damu, ikifyonza maji ukikamua itatoa maji, maziwa hivyo hivyo itatoa maziwa. Kwa hii nafsi ya mwanadamu, unapokaa na watu wabaya inanyonya ule ubaya. Inaponyonya ule ubaya haitoi athari isipokuwa ni athari ya ubaya. Ndio maana pale utamuona mtu pasipokuwa na magomvi analeta magomvi. Unamshangaa ni kwa nini wewe unaleta magomvi na ili hali hili wala si jambo la kugombana. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu nafsi yake ilikunywa, nafsi yake ilichota sumu. Kwa hiyo inapojikamua itatoa sumu tu, haiwezi ikatoa kitu chingine. Wakati mwingine tunakumbana na hizi hali kwenye majumba yetu, sisi na familia zetu, sisi na watoto zetu, sisi na jamaa zetu, sisi na Waislamu wenzetu, sisi kwenye maofisi yetu. Tunashangaa tu mambo hayaendi, maneno ya chini chini yanakuwa ni mengi, maneno ya fitina na husda yanakuwa ni mengi. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu nafsi zina kutu. Nafsi zimekunywa, zimenyonya, zimefyonza vitu ambavyo ni sumu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema nafsi inapokuwa katika mazingira kama vile hayo, ni kama alivyouliza masahaba, famajilauha, itatakasika vipi? Itasafika vipi hii nafsi? Tilawatul QUR'an, itasafika kwa kusoma QUR'an. Wa fi riwayatin ukhra tilawatul kitab, itasafika kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuisoma Qur'ani peke yake, unaposoma Qur'ani pia ni kinga kwako, kinga Kuna mambo mengi, kuna matatizo mengi yanaweza kukabili wewe. Ukisoma Qur'an inakuwa ni kinga kwako. Lakini zaidi ya hapo, Qur'ani inaweza kukusaidia wewe, ikamsaidia pia hata na Muislamu mwenzako aliyekutangulia mbele ya haki, pale ambapo unapokuwa unaisoma na kumrehemu na kutuma thawabu za kisomo kile cha Qur'an kwa wale marehemu waliotutangulia, wanapata zile zawadi wanapata. Bwana Mtume katika mafunzo yake ambayo yapo wazi, maiti wetu hunufaika na zile sadaka ambazo tunazozitoa kwa ajili yao, hunufaika nazo. Lakini pia zaidi ya hapo, unapowakumbuka pia maiti, na wewe pia unakuwa umejikumbuka, kwa maana zile fadhila na zile thawabu utazigawa wewe na yule maiti. Mwenyezi Mungu sio bakhili, maiti wako anapewa na wewe pia unapewa. Sasa kama ukitoa tende kwa ajili ya maiti anapata thawabu, ukitoa vitu vingine vya kawaida thawabu zinamfikia maiti. Fama baluka idha khatamta alquran alkarim wa ahdaita thawabahu ilayhi, unasemaje pale ambapo sasa wewe utahitimisha QUR'an au utaisoma QUR'an halafu thawabu za kisomo cha QUR'an ukazituma kwake? Bila shaka utapata malipo mazuri yaliyo bora kabisa. Katika vipengele ambavyo ningetamani leo pia kuviashiria ni pamoja na kuashiria kipengele cha kujifunza na kuifundisha QUR'an. Kujifunza na kuifundisha QUR'an. Moja katika mambo ambayo ni msiba mkubwa kwenye jamii yetu, jamii zetu za Kiswahili, ni kwamba Qur'ani haina nafasi katika majumba yetu. Wazazi hatuoni pia nafasi ya Qur'ani katika maisha ya watoto wetu. Wazazi hatuoni nafasi ya Qur'ani katika maisha ya familia yetu. Mashekhe hatuipi nafasi Qur'ani katika misikiti yetu. Mashekhe hatuipi nafasi Qur'ani hata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni bora mtu akae anasikiliza vitu vingine, anasikiliza miziki, anaona maigizo, bongo movie hizo zinamchukulia muda mwingi, na wala hayuko tayari hata mara moja kutoa muda wake kwa ajili ya kujifundisha Qur'ani au kuifundisha Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, ni yule ambaye aliyejifunza Qur'ani na yeye pia akawafunza wengine Qur'ani. Huyu ndio mbora wenu. Kwa hiyo kitendo tu cha wewe kujifunza Qur'ani na kuwafundisha wengine Qur'ani kinakunyanyua daraja na kukufanya wewe uonekane kuwa ni mtu bora kabisa kuliko watu wengine. Riwaya nyingine imepokelewa kupitia Al-Imamu Sadiq alayhi salam, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema yambaghi lilmu'min alla yamuta hatta yataallama alquran, haitakikani hata mara moja kwa muumini yoyote afe au afariki ili hali hajui kuisoma Qur'an. Ni aibu, ni aibu kubwa. Utakwenda wewe utawajibu nini wewe malaika? Utakwenda wewe utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Utakwenda wewe na kitu gani wewe mbele ya Mola wako kama utakosa Qur'ani? Ni nini hasa utakachoenda nacho? La yambaghi lilmar'i almu'min alla yamuta hatta yataallama alquran. Kwa muumini na hasa akina mama wengi hawajui kuisoma Qur'an. Wengi sana hawajui kusoma Qur'an. Vijana wengi ambao kwa sasa wanaenda mavyuo hawajui kuisoma Qur'ani hata kidogo. Shule hizi za kizungu Zimeua Qur'ani katika vifua vya vijana wetu. Na wewe mzazi unaona zako sawa tu, unaona zako kawaida. Fahadha huwa alkhusranu almubin. Mzazi yoyote atakayesherekea, mzazi yoyote atakayefurahia, mzazi yoyote atakayeona zake ni sawa tu, mwanaye asijue kusoma Qur'ani, atambue kabisa kwamba amekula hasara kubwa, lakini pia atakuwa bado hajamtendea haki mwanaye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, haqqul waladi ala walidihi an yuhassina ismahu. Mtoto anapozaliwa huwa na baadhi ya haki ambazo anazidai au anaruhusiwa kuzidai kutoka kwa wazazi wake. Moja ya haki hizo, an yuhassina ismahu. Baba ana wajibu, unapomchagulia mtoto jina, mchagulie jina ambalo ni zuri. Unamuita mtoto sio anaitwa Tunda. Ndio, jamani, kuna majina mazuri. Kwa nini hamtaki kuwapa watoto zenu majina ya Kiislamu? Mwingine anaitwa Pili. Majina gani haya? Uislamu una majina mengi mazuri yanayovutia. Ingieni kwenye kamusi ya Uislamu, chagueni majina mazuri na muwapatie watoto zenu. Lakini wayuzawijahu idha adraka, mmoja katika haki za mtoto wa kike au wa kiume kwamba mzazi unatakiwa muozeshe pale ambapo anapobale. Lakini kwa sasa hakuna yoyote anayelifanyia kazi hili, ni wachache sana, ni wachache sana wanaozingatia hili. Turejee katika mila ya Kiislamu. Ukiona baba anamwozesha mtoto, wengine wanasema ni mila za kikabila. Hapana, huu ndio Uislamu, kwamba mtoto inabidi umuozeshe. Lakini pia yuallimuhu alquran, moja katika haki za msingi za mtoto kwa baba yake. Baba, pigana jasho zikutoke, uhakikisha kwamba unamfundisha mtoto wako Qur'an, au unampeleka madrasa mtoto wako akajifunze Qur'ani. Kwa nini? Fa inna ar-rasula alladhi ta'taqidu bihi, kwa sababu huyu mtume ambaye wewe unayemwamini, yaamuruka bidhalik, anakuamrisha. Wa yaqulu laka ayuha alwalid, na anakueleza ewe mzazi, fa inna min alhuquq, katika mambo ambayo ni haki ya mtoto wako, alaika, kwako wewe, antuallimahu alqur'ani, ni lazima umfundishe Qur'ani, ima umfundishe wewe mwenyewe au umpeleke madrasa mtoto wako akajifunze Qur'ani. Baada ya kuyasema hayo, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa taufiki ya kuisoma Qur'ani na kuifundisha Qur'ani na kuifanya Qur'ani iwe ndio utamaduni wetu wa kila siku, na insha Allah Qur'ani iweze kusambaa na kuenea kwenye majumba yetu, kwenye jamii yetu, na kuweka mashindano mbalimbali kwa ajili ya kuienzi Qur'ani na kuisambaza Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.